Ikikutangazia kutoka Bahi Road jijini Dodoma. Hivi sasa ni saa 6 kamili mchana. Kaa tayari kusikiliza taarifa ya habari ya Domeco FM.
Naam, habari za wakati huu msikilizaji wa Domeco FM. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka chumba cha habari, kusoma nami ni Omar Msonde na kwanza ni muhtasari wake. Lissu atajwa kushtakiwa mahakamani saa chache kabla ya uchaguzi. TCRA yawataka wananchi kuwa makini na ukiukaji wa amani. Afrika yataka sauti za vijana kushiriki mikutano ya kimataifa ya hali ya hewa. World Vision yaadhimisha miaka 75 ya huduma za kibinadamu. Habari kamili. Lissu atajwa kushtakiwa mahakamani saa chache kabla ya uchaguzi. Kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Lissu anakabiliwa na kesi ya uhaini inayotajwa kufunguliwa rasmi leo, siku chache kabla ya uchaguzi mkuu. Lissu amekanusha mashtaka hayo na kusema ni njama za kisiasa zinazolenga kumdhoofisha kisiasa kabla ya kupiga kura. Kwa mujibu wa taarifa, mashtaka dhidi yake yanatokana na maneno aliyoyatoa wakati wa mikutano ya kampeni ambapo ameelezwa kuchochea hisia za vurugu. Wafuasi wake pamoja na mashirika ya haki za kibinadamu wamesema kesi hiyo inaonyesha uingiliaji wa kisiasa katika mifumo ya haki za udhoofishaji wa haki za kibinadamu. TCRA yawataka wananchi kuwa makini na ukiukaji wa amani. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewataka wananchi wa vyombo vya habari kuzingatia sheria za mawasiliano ili kuepuka uenezaji wa habari za chuki, uvumi au vurugu wakati huu wa uchaguzi. TCRA imesema itachukua hatua kali dhidi ya wote watakaokiuka taratibu za mawasiliano ili ikiwa ni pamoja na kufungia vyombo vya habari vitakavyoeneza taarifa zisizo sahihi. Aidha, TCRA imewakumbusha watumiaji wa mitandao ya kijamii kuwa makini na kile wanachokitumia ili kuepuka kukiuka sheria za mawasiliano za elektroniki na posta. Serikali yapanga kununua dhahabu 20% kupitia Benki Kuu BOT. Serikali ya Tanzania imezindua mpango mpya wa kuhakikisha kuwa wachimbaji na wafanyabiashara wa dhahabu wanaohifadhi 20% ya mauzo yao kwa ajili ya kununuliwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kwa mujibu wa ziara ya fedha, mpango huo utahamasisha ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi ili kuhakikisha madini yananunuliwa kwa bei shindani na kuzuia utoroshaji nje ya nchi. Wachambuzi wamesema hatua hiyo ni ya kihistoria na inaweza kuweka Tanzania katika nafasi nzuri katika soko la kimataifa la madini Tanzania. Afrika yataka sauti za vijana kushiriki mikutano ya kimataifa ya hali ya hewa. Nchi za Afrika zimependeza kuongezwa kwa ushiriki wa vijana katika mikutano ya kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi ili kuhakikisha sauti za vijana zinashiriki katika maadhimisho ya kisheria. Mapendekezo hayo yametolewa katika mkutano uliofanyika Nairobi, hususani wakuu wa nchi na wadau wa mazingira. Taasisi ya mazingira ya Umoja wa Mataifa UNEP umesema utaendelea kushirikiana na nchi za Afrika kuimarisha programu za vijana katika masuala ya hali ya hewa. Mkutano huo umehitimishwa kwa wito wa kila nchi kuweka mfumo wa kitaifa na ushirikiano wa vijana katika mazingira.
World Vision yaadhimisha miaka 75 ya huduma za kibinadamu. Sheria za kimataifa za misaada World Vision imeadhimisha miaka 75 ya huduma za kibinadamu duniani na kueneza kujivunia mafanikio makubwa katika mapambano dhidi ya umaskini na njaa. Mashirika mbalimbali ya kimataifa yameipongeza World Vision kwa kuwa mstari wa mbele katika huduma za kibinadamu tangu kuanzishwa kwake mwaka 1950. Shirika hilo limesema litaendelea kuzingatia haki za kibinadamu, ujumuishaji wa huduma za afya bora. Kampeni ya BHP yazuia hisa mradi wa Niko Tanzania. Kampuni kubwa ya madini ya BHP imetangaza kuuza asilimia 17 ya hisa zake katika mradi wa Niko nchini Tanzania kwa kampeni ya ndani. Aidha, unatarajiwa kuzalisha ajira mpya na kuimarisha uwezo wa teknolojia ya uchimbaji niko nchini. Serikali ya Tanzania imepongeza hatua hiyo ikitaka kuwa chachu ya uenezeshaji zaidi katika sekta ya madini. Uchambuzi wa wataalamu unaeleza kuwa mpango huo unaweza kuimarisha mahusiano ya kibiashara kati ya Tanzania na makampuni makubwa ya kimataifa. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Domeco FM. Msikilizaji, kabla ya kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Lissu wataja kushtakiwa mahakamani saa chache kabla ya uchaguzi. TCRA yawataka wananchi kuwa makini na ukiukaji wa amani. Afrika taka sauti za vijana kushiriki mkutano ya kimataifa ya hali ya hewa. World Vision yaadhimisha miaka 75 ya huduma za kibinadamu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Alikuwa msomaji wako ni mimi Omari Msonde.
Asante kwa kusikiliza taarifa ya habari kutoka Domeco FM. Sikio lako lina thamani kwetu. Domeco FM, hii ni ya kwako.